Tarehe 27 mwezi huu wa 5 ni siku, ni maadhimisho ya siku ya magonjwa ya dharura na ajali duniani, ambapo sisi kama nchi lakini pia kama mkoa wetu wa Mbeya tutaadhimisha pia, tutaungana na wenzetu duniani kuadhimisha siku hiyo ya magonjwa ya dharura na ajali duniani. Siku hiyo tutakuwa pale Kabwe kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia kutoa huduma mbalimbali, upimaji wa magonjwa sugu yasiyoambukiza, kutakuwa na uchangiaji wa damu, lakini zaidi ni kutoa elimu kuhusiana na magonjwa ya dharura na ajali. Lakini leo hii tuko katika viwanja hivi vya FFU ili kuweza kutoa mafunzo maalum kwa vikundi tulivyovichagua ili kuweza kuwapa mafunzo hayo. Na tumechagua kundi la wenzetu askari wa zimamoto na uokoaji, lakini pia tumewachagua wenzetu wa bodaboda pamoja na bajaji. Haya ni makundi muhimu sana katika swala la uokoaji na dharura, kwa sababu sisi kama hospitali, timu yetu ya magonjwa ya dharura na ajali inapokea wahanga mbalimbali wa dharura lakini pia ajali, lakini sisi tunakuwa wa mwisho katika kupokea na kuwahudumia hawa watu.
Hii leo tunafurahi kwanza kuja kukutanika na wadau ambao tunafanya nao kazi katika uokozi wa maisha ya wananchi. Kwa siku hii ya leo tumeandaa mafunzo ya usalama, huduma ya kwanza, lakini na namna bora ya usafirishaji wa wagonjwa majeruhi yanayotokea katika maafa mbalimbali ambayo yanatuzunguka au yaliyoko katika jamii. Zima ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya tiba ya magonjwa ya dharura ni mabadiliko ya tabia ya nchi, ni sehemu ya kiafya ya dharura. Kwa hiyo basi hapa kuna wadau ambao tumefanya nao kazi ambao ni Jeshi la Zimamoto, kuna maaskari wa barabarani, lakini pia kuna maaskari wa patrol. Tuna ndugu zetu pia madereva wa bajaji na bodaboda ambao pia kundi hili lote wamekuwa wakihusika katika uokozi wa kwanza wa wagonjwa wanapopata dharura au maafa haya. Ukiangalia zima ya mwaka huu, mabadiliko ya tabia ya nchi kama dharura ya kiafya, tunaona kwamba tumekumbwa na majanga mbalimbali yakiwemo mafuriko, lakini maporomoko ya milima ambayo ukiangalia yameleta madhara katika miundombinu, katika vifo vya watu, lakini kuacha pia hata ukilema kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo tumeona sisi kama idara ya magonjwa ya dharura hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya tuunganike na wenzetu hawa ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja ili kuwekana sawa, lakini pia kujenga timu ya umoja, lakini mwisho kujijengea uwezo katika kutoa huduma hizi pale majanga yatakapokuwa yametokea.
Awali ya yote nipende kushukuru uongozi wa hospitali ya kanda ya rufaa kutushirikisha kwenye mafunzo haya muhimu ya namna tahadhari za kuchukua wakati wa dharura. Tunawashukuru sana. Ukichukulia sisi ndo watu wa kwanza ambao tunahusika moja kwa moja kwenye matukio yote yanayohusiana na dharura, yakiwemo majanga mbalimbali kwenye moto na ajali mbalimbali zinazotokea. Kwa hiyo sisi kwetu hiki kitaongeza kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa muhimu kutuongezea zile mbinu kwa namna gani tunaweza kuwa salama wakati wa kufanya kazi, lakini pia kwa wale wahanga namna gani tunaweza tukawa nasua bila kuongezea matatizo mengine.
Sisi kama sekta usafirishaji, masuala ya ajali na dharura mbalimbali huwa tunakutana nazo katika mazingira yote. Hivyo basi sisi kama wadau, lakini pia kama dereva, baada ya semina hii naamini kimsingi tunakwenda kufanya field ya vitendo kwa vijana wetu kwa kuweza kwenda kuwapa semina hii pia, lakini pia kuwa na vitendea kazi katika mazingira yetu ya kazi ambavyo kimsingi vinaweza vikatusaidia kati muda wowote dharura ambapo kimsingi inaweza kujitokeza, iwe ajali au dharura ambayo kimsingi inahusiana na masuala ya kitabibu. Hivyo basi sisi kama viongozi na kama wadau pia tunaendelea kushikamana serikali moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba tunasimama katika kupambana na masuala ya dharura ili mwisho wa siku Inapotokea dharura hiyo, tujikite kumsaidia muhusika, lakini bila sisi kupata madhara yoyote baada ya kufanya huduma hiyo ya kwanza.
Kipekee sana tunawashukuru sana hospitali ya kanda ya rufaa ambao kwa ujumla wake tuko nao vizuri na tunafanya nao kazi vizuri sana. Lakini kipekee sana tunawashukuru pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo wanaendelea kutujali na kututhamini kada yetu ya bodaboda pamoja na wenzetu wa bajaji. Tunawashukuru kwa ajili ya mafunzo haya, yataenda kutusaidia kuwaelimisha wenzetu ambao tuko nao hapa waweze kujua umuhimu wa uokoaji na masuala ya magonjwa ya dharura, namna ya kuokoa na namna ya kujikinga. Kwa kipekee sana tunawashukuru wote na tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kuendelea kukumbuka kuhamasisha kuweka vitu muhimu sana kama hivi kwa ajili ya usalama na uhai wa Watanzania.